Shirika la Afya Duniani WHO limeyakataa madai ya Rais wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli kwamba kumekuwa na kasoro katika vifaa vya kupima virusi vya korona hapa nchini. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, mkurugenzi wa WHO kwa Afrika Matshidiso Moeti amesema hawakubaliani na kile alichokisema Rais Magufuli. Taarifa hiyo inatolewa baada ya Jumapili iliyopita rais huyo wa Tanzania kusema vifaa vya kupima korona vimekuwa na kasoro na kubaini kupatikana kwa virusi vya korona katika papai na mbuzi.
Tulichukua sample za mbuzi, tukachukua sample za kondoo, tukachukua sample za papai, tukachukua sample za oili ya gari na sample za vitu vingine mbalimbali, tukavipeleka pale kwenye maabara bila wao kujua.
Taarifa hiyo inafuatia ile ya awali ya mkuu wa kituo cha udhibiti wa magonjwa ya kinga barani Afrika CDC Dr. John Nkengasong ambaye alisema Tanzania inatumia vipimo vilivyotolewa na CDC ya Afrika kwa kushirikiana na wakfu wa wafanyabiashara wa Kichina Jack Ma Foundation ambavyo vimetimiza vigezo vya kimataifa. Katika mkutano wake kwa njia ya simu na waandishi wa habari, mkuu huyo wa CDC barani Afrika anasema kuwa wanavyofahamu vifaa hivyo vinavyotumika Tanzania vinafanya kazi vyema kabisa na kwamba yapo mataifa mengine yanatumia vifaa kama hivyo. Kwa upande wake, msemaji wa serikali ya Tanzania amesema serikali imeunda timu ya wataalam kuchunguza maabara hiyo iliyoendesha vipimo na itatoa matokeo yake baada ya uchunguzi kukamilika.